Na polisi mjini Kisumu wameanzisha msako dhidi ya mtu na mkewe waliotoweka baada ya madai ya kumuua jamaa mmoja katika mtaa wa Manyatta mapema hii leo. Inasemekana kwamba wawili hao waligombana na jirani yao kuhusiana na uzoaji wa taka na baadaye wakamvamia jirani huyo na kumpiga kichwani mara kadhaa kisha kuondoka na kuwaacha watoto wawili nyumbani. Hata hivyo, kwa mujibu wa Joshua Odhiambo ambaye ni ndugu yake mwenda zake, mzozo uliibuka jana jioni na kwamba aling'amua kwamba nduguye amefariki leo asubuhi. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga.
Sasa wanapigana, bibi ya jirani alikuwa amekaa chini ya mlango na alikuwa na fimbo ingine hapo nini ameacha kwa mguu yake amekanyaga. Sasa baadaye sisi tuna angamiza to separate those two people then when they were fighting, but this lady have a chance and beat this guy through the back, and that the guy was not bleeding, so we are just thinking that this is a normal beat. After that, at the night time it come, so we cannot be able to know, but he dies like that.